Mtazamaji wa Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake ya Chama cha Mapinduzi Taifa UWT Mary Pius Chatanda amewataka wakazi wa mji wa Korogwe kutumia haki yao ya msingi kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Akiwahutubia mamia ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi waliojitokeza kumpokea katika ubalozi wa shina namba 8 kata ya Majengo muda mfupi baada ya kujiandikisha katika kituo kilichopo ofisi ya kata Majengo, Ndugu Chatanda amesema.
Lengo la kujiandikisha maana yake ni nini? Utumie haki yako ya msingi ya wewe kujiandikisha, hatimaye itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 uende ukamchague kiongozi wako unayempenda. Mimi najua Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri. Utakapofika wale viongozi wa mitaa waliopo, utaratibu watasema sasa umekoma, umeishia hapa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitatangaza. Kikishatangaza kwamba watu wajitokeze, basi ni ruksa kwa mwanachama yoyote kuokota fomu na kugombea nafasi hiyo. Lakini kubwa zaidi, CCM itafanya uteuzi, mapendekezo na kuteua. Niwaombe ndugu zangu, najua waliopo wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo akigombea kama anaweza, hakuna ubaya wa kumrejesha. Lakini kama mnakuta kwamba hata uzika hata kubalika, mnaweza mkapata mwingine kutokana na Chama cha Mapinduzi pale atakapokuwa wamemteua huyo atakayowaletea, ndio mnaondoka naye, mnampigia kura za ndio, au sio ndugu zangu? Kwa
Aidha, amemtaka kila mtu kumhamasisha mwenzake ajiandikishe ili aweze kupiga kura.
hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, wakati ndio huu, kila mmoja aende kuhakikisha kwamba anamfuata rafiki yake, ndugu yake, kijana ambaye hajajiandikisha mwenye umri wa miaka 18 aende akajiandikishe ili kusudi tuweze kupiga kura. Lakini tutakuwa na uchaguzi mwakani. Uchaguzi wa mwakani utapimwa kwa uchaguzi huu ambao tunafanya sasa. Tutakapokuwa tumewapata wenye viti wote wa mitaa ni wa CCM, basi hata Dr. Samia, maana mwakani hatuna mwingine, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kawaambia kuna mgombea mwingine? Asubutu.
Akizungumza kwa niaba ya wakazi wa kata ya Majengo, diwani wa kata hiyo Mustafa Shengwatu almaarufu Bobish amepongeza kazi inayofanywa na UWT, hivyo wameahidi kuendelea kuwaunga mkono.
Wote ni mashuhuda na tumemsikia Daktari Samia Suluhu mara kadhaa akisema ile UWT aliyokuwa anaiota ndio UWT Mheshimiwa Chatanda unaifanya. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu anasema maneno hayo hadharani ya kukutia moyo kijana wetu, mama yetu na fahari ya Wanatanga. Kwa nini sisi Wanakorogwe tusipige makofi mengi mengi kwako na kukupa heshima unayostahili? Hivyo mwenyekiti, nikuambie tu, nenda kapumzike salama. Umekuja leo kututia chachu, lakini tukuahidi pale kata unayotokea, kata ya Majengo, kwa mambo makubwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyofanya na kwa muongozo wako na kwa malezi yako, nikwambie tunakwenda kushinda kwa kishindo na kukupa heshima sisi wana Majengo, wana Korogwe na wana Tanga wote.
Mapema akisoma taarifa ya hali ya uandikishaji kwa mkoa wa Tanga mpaka kufikia sasa, katibu wa UWT Korogwe mjini ndugu Susan Mandia amesema
Jumla ya maoteo ya mkoa mzima wa Tanga ni jumla ya watu 7,323,090. Jumla ya wanaume wote waliojiandikisha ni 1,138,748. Jumla ya wanawake waliojiandikisha ni 12,206,034. Jumla ya watu wote waliojiandikisha 2,044,326, ambayo ni sawa na asilimia 276.35.
mara baada ya kumaliza kujiandikisha na kuwahutubia wana CCM na wananchi wote, mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda ameelekea eneo la Kilole Mzee na kuzitembelea baadhi ya kaya kwa lengo la kuzihamasisha kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.